Pasaka. Tunakipata kitabu cha kwanza ni Mathayo 26 mstari wa pili. Inasema, mnajua ya kuwa baada ya siku 2 itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Hiyo Yesu anawakumbusha wanafunzi wake sasa. Anawaambia wajue bado siku 2 tu ni Pasaka, lakini mwana wa Adamu naye atasalitiwa ili aweze kusulubiwa. Sasa sikiza, wanafunzi nao wanamuuliza. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Huyo ni grupu ya Petro na wenzake, wanamuuliza Yesu, sasa ndiyo sawa, siku 2 inafika na wewe wapi tukuwekee ili ukaweze kuila Pasaka? Tunapata kwamba Yesu akawaambia, nilifundisha hiyo wiki jana, mkienda njiani tokeni huko njiani tu utamuona mtu anatembea, huyo mtu mmuulize ni wapi nyumba ya wageni ambayo tunaiandaa Pasaka. Huyo mtu akawapeleka akawaonyesha, na vile Yesu alisema imeandikwa juu yake hiyo nyumba, andaeni humo. Na hivyo hivyo ndio waliona imeandikwa andaeni humo, wakaingia. Meza ikaandaliwa, na hiyo Pasaka Yesu akakula nao, akasema hatakula nao mpaka siku ya mwisho. Kwa hivyo Yesu tunakula Pasaka mpaka siku ya mwisho atakaporudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 14:12. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukuandalie ile Pasaka? Na papo hapo atakapoingia, mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, kiwapi chumba cha wageni nile Pasaka humo pamoja na wanafunzi. Hiyo ni message ambao walitumwa wakapata. Luka 22:1 tasoma mpaka 15, naongea juu ya hiyo Pasaka. Tunapata ya kwamba hata Yesu mwenyewe alikwea mpaka mahali ambapo anaenda kuila Pasaka. Na Pasaka haiwezi kuliwa kwa nyumba. Mtu asikudanganye ati mahali ambapo Bwana amechagua neno lake kukaa, mahali ambapo Mungu amekalisha neno lake, hapo ndipo panaliwa Pasaka. Haleluya! Angalia uone Yesu wametafuta mahali ambapo neno limekalishwa pale. Mungu ameamua pale sadaka iliwe. Alikaa Yesu akakula Pasaka. Hatujasikia ya kwamba hii Pasaka mnaweza enda kwa mchungaji nyumbani tu na mkafanya Pasaka. Hapana, mahali ambapo Mungu amechagua kulikalisha neno lake. Luka 22:15 akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Haleluya. Yesu alitamani kuila Pasaka hiyo na wanafunzi. Wewe ambaye ni mwanafunzi wa nyumba hii, kuwa na tamaa juu ya hii Pasaka, maana ina nguvu.
Ilifanya wana wa Israeli wakafunguliwa mlango wa kuingia nchi ingine. Ilifanya wakapita katikati ya maji, maji yakaogopa wapite. Haleluya. Sijui kama unaweza kujua nguvu iliyomo ndani ya huyu Pasaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 12:4. Walipokwisha kumkamata wakamweka gerezani, wakamtia mikononi kwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumuweka mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamtoe wamweke mbele ya watu. Yaani waliheshimu hiyo Pasaka na hawajui ya kwamba yule ambaye wanataka kumuua yeye ndiyo Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanaona tu ya kwamba huyu asilete fujo mpaka Pasaka iishe. Lakini sasa kwa sababu ya maandiko yatimie, ilibidi achinjwe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ilibidi Yesu asulubishwe kwa sababu ni maandiko yameandikwa. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 5:7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Haleluya. Wewe ambaye unashaka kuhusu Pasaka ni nani? Pasaka anawezaje kuwa Pasaka Yesu? Sasa hapa tunaambiwa ya kwamba tujitakaze, tuwe safi, tuondoe ile chachu. Haleluya. Kuna watu wanajua masiku vile wanapanga, walikuwa wanakula mboga chungu. Ikifika siku ya Alhamisi, watu wanabadilisha menu, wanakula zile mboga kali kali, wanasema wanashiriki mateso ya Yesu. Unakula machungu kwa sababu Yesu anaenda kuteswa. Lakini Yesu anasema ya kwamba yeye alipochapwa mishereti, alipoteswa, alipodungwa mkuki, damu ikatoka, ilikuwa inasafisha chachu iliyo ndani yako. Leo hii unapoenda kumula yule Pasaka, ni kusafisha upya, anakufanya wewe kuwa safi. Haleluya. Ndio maana unaona ule mkate si wa chachu. Haleluya. Si wa chachu. Chachu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unakula huo mkate si wa chachu kwa sababu ya hakuna dhambi, hakuna hila. Yule mwana kondoo wa mwaka mmoja hana hila ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana. Kwa hivyo usione kwa nini wasichukue tu beberu msafi mwenyewe saizi hii wakachinja kwa sababu ya ondoleo ya dhambi. Wanataka wa mwaka mmoja, hana hila ndani yake. Hana hila ndani yake. So tunakula huo mkate hauna usio na chachu kwa sababu ya ondoleo la dhambi ya kumaanisha yani Kristo tunamla.
Yeye mwenyewe ukisoma katika maandiko unaona ya kwamba naambia wanafunzi, kuleni huu mkate ni mwili wangu. Haleluya. Akawapa divai akawaambia, hii nayo ndiyo damu yangu ambayo inaenda kumwagika. Inaenda kumwagika. Kunyweni. Haleluya. Niliwaambia wiki jana ya kwamba wale ambao walikunywa ile damu wakakula huo mwili wa Yesu Kristo, hawa watu walikuwa wakomavu. Hakuna aliyerudi nyuma hata mmoja. Tunamuona nanio Herode, anaitwa na Judas, si ndio? Judas. Judas aliingiwa na moyo wa kusononeka na kulia machozi na kujutia mpaka akajiua. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hiyo meza tu, yeye alibadilika, akagundua alichofanya ni mbaya na akaona nifanyeje. Zile pesa hakutumia, akakimbia akatumbukiza, akasema wacha nitupe tu hapa, wale wenye watachukua pale ndio watajua. Kanisani pu, akatupa huko. Hakuila hiyo pesa kwa sababu ya ile nguvu iliyo ndani ya yule mwana kondoo ambaye anachinjwa. Kila mwenye alionja hiyo meza hiyo, hawa watu walibadilika wakawa na nguvu. Hawa watu wakaanza kutenda miujiza mikubwa. Hawa watu wakaanza kuona Mungu akitembea nao katika kazi zao. Haleluya. Sasa wewe ambaye unakataa hii meza, unasema kwamba labda ni ujinga, labda ni watu wana njaa yao. Mwingine akasema siwezi kunywa, hiyo ni pombe. Na mwingine anasema mimi siwezi kunywa, hiyo ni pombe. Yesu mwenyewe akakunywa, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Na Yesu anasema hii sitawahi kunywa tena mzeituni. Aliita mzeituni ama aliita nini? Huo mti ni mti gani? Eh? Alisema hata unywa tena. Eh? Regina anasemaje? Mzabibu. Sasa jina ya huo mzabibu unaitwaje ndani? Si mzeituni. Tutasoma hilo andiko liko hapa. Hivyo anamaanisha ya kwamba sio pombe tu. Haleluya. Si pombe. Ni aina ya juice ambayo Yesu alitumia kuambia kwamba inaashiria damu yangu inaenda kumwagika. Kwa hivyo wewe ambaye utaikunywa ukidhani ya kwamba wangeniongeza kidogo nipe steam, ndio nifikirie vizuri. Sasa wewe uko nje ya hiyo maandiko. Yesu akawaambia huu mti sitaukunywa tena mpaka nitakaporudi tena. Lakini kumbukeni ya kwamba hii ndio damu yangu inaenda kumwagika. Hawa wanafunzi wakaamini. Niliwaambia leo hii mimi mwenye naongea hivi niambiwe tu ya kwamba Pastor Abiud, leo sasa tumekuona wewe ndio tunakusulubisha. Nitabaki hapa kweli? Mtaniona kweli? Si mtaona mimi nasema hapana, wacha tu kama ni injili bwana, watoto wangu niwalee kidogo, mniache tu mimi nilee watoto wangu. Kama ni hii injili wacha niwache nisihubiri, lakini angalia watoto. Lakini hawa bwana walikuwa tayari, wakasema ya kwamba heshima yenye mimi ninayemwabudu siwezi fananisha na siwezi fanana naye. Kichwa changu kiwekeni chini, miguu yangu juu, mnisulubishe, nimekubali. Akafanywa hivyo. Niueni tu. Akasulubishwa. Sema huyu ndiye alikuwa rafiki yake sana wa karibu, nataka kusulubisha. Walikuwa na ujasiri baada ya ile meza ya Bwana, hawakubaki vile. Mwingine akakuja wakamwambia Lucas, si ni wewe unajidaisha ya kwamba wewe ndio unatangaza watu wamepona? Wakiombea watu, wewe ndio unapeana habari ya kwamba nimeona huyu mtu kweli amepona.
Ni kipofu lakini ameona. Sasa wewe tunataka ngozi yako. Wanyama wa msituni waonje tu kile kidogo kidogo. Wakamfunga akazungushwa kwenye msitu. Alichubuliwa mwili wake wote kwa sababu ya Yesu Kristo. Hakuogopa, hakukimbia. So nakwambia ndani ya Yesu kuna ujasiri fulani unaingia ndani yako ambao utakufanya kuendelea. Haitafanya vile unaona dada Recho vile analalamika akisema watu hawaji ushirika, hawaji maombi. Hii yote ni kwa sababu hatuna ule ujasiri ambao unatokana na Yesu Kristo. Changamka ukajua ya kwamba kuna yule ambaye anamwaga damu kwa ajili yako. Alafu sasa njoo kwake. Tairiwa moyo kwanza. Wala ambao kuna wengine wanatembea lakini bado wanagovi katika mioyo, inawasumbua, hawawezi kumwona Mungu. Hata mkiimba, hata mkicheza kama vile walicheza jana, unajua wameenda hawako waliocheza. Sasa ndio tushangae, walitairiwa mioyo kweli? Haleluya. Sasa hii haitakusumbua tena, maana yule wa Pasaka ako ndani yako na umemula tayari, yani ako ndani yako. Ni nini kitakutisha na hii huduma? Hakuna. Tafanya huduma wa Bwana kuwa rahisi kwako. Naweza toka hapo ukaenda feri kwa mguu, ukaenda kesha na ukarudi na hutalalamika. Najua tukienda kupokea meza ya Bwana, mtu ataenda kwa mguu anasema, hey, pastor hata aliniacha tu na gari. Nilimuona tu, nilijua tu. Jua tu pastor hata nibeba. Sasa pastor mwenyewe gari yake ni ndogo, atabeba watu wangapi jamani? Haleluya. Tuombe, tuna mpango mzuri ambao kanisa la Nyali tumeungana nao, tuko katika kikundi ambacho kinataka kununua gari moja kubwa ya Gospel of Peace Ministry. Itafanya kazi ya Mungu, lakini faida watu watakula walioegeza ndani pesa. Haleluya. Lakini inaandikwa nini? Gospel of Peace Ministry Mombasa. Lakini hiyo basi haitakuwa hadi kwa sababu sasa mtu ni Gospel of Peace Ministry atataka kusema hii basi nataka kujua wenye wanakula faida ni nani. Usijue. Kuna watu wameegeza pesa zao ndani nyingi sana na zinaendelea kuwekwa kila mwezi mara moja huwa tunaweka pesa. Kwa hivyo wakati itafika mtaona gari. Hatutaki sahihi kuchangisha kwa watu. Kuna watu wamesimama wanataka kuhakikisha huduma inaendelea. Hatutachenga pesa kwenda kwa mission tena. Ya kwamba oh, watu sijui 5,000 5,000, vijana wanaenda wangapi? 50. Hiyo gari itakuwa imejaa, inaenda hivyo tu. Kwa hivyo watu waliotahiriwa mioyo ni tofauti na watu ambao wanasimama tu kando kuangalia Injili. Ingia ndani ya mfuko, toa pesa zako, invest kwa kazi ya Mungu na uone mabadiliko. Juzi hapa Jumapili tulifanya mchezo tu. Hapa mchezo tu. Nilienda kazini, kuna mtu anakuja kwetu hapo, huwa akija tu ananiachia pesa. Anaona kazi inafaa, anasema nafurahi, wewe inafaa. So nilipata pesa za haraka hata nikashangaa hii nayo kanisa nilijaribu tu kutoa pesa kidogo hapo na sasa naona napewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Anafanya mambo yangu kuwa rahisi. So kama hujajua hii, lazima uwe umetairiwa moyo. Na kama hujatairiwa usijaribu, maana utakuja kuuliza pastor, nilitoa 5,000 juzi tu kwa madhabahu ukaniombea, lakini hata ndio nimelala njaa pastor. Au kutairiwa moyo itakuwaje? Ngumu. Ngumu sana. Kuna watu wanaamua mshahara wake wote, anaamua ya kwamba wacha nitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na huyu mtu unaona anakula vizuri, anaishi vizuri na anaendelea. Haleluya. Watu na waomba. Kama unajua ya kwamba hujatahiriwa moyo, usijaribu hiyo. Ngoje ingine. Endelea kukula neno.
Kula neno komae.